Katika MIRINDIMO, mtazamaji, kiongozi wa ODM Raila Odinga asema kuwa nobody can stop reggae katika juhudi za kupigia debe BBI. Wanatangatanga pia walihudhuria mkutano wa BBI Mombasa. Wakati huo huo, kuna bwana mmoja ambaye amemvunja mbavu Rais Kenyatta alipomchambulia kuhusu mfumo mzima wa ndoa. Paul Nabiswa ambaye ni mkuu wa kitengo cha Kiswahili anashuka na hoja hizo kwenye MIRINDIMO.
Mbiu ya BBI ilikuwa ikilia katika kaunti ya Mombasa.
Karibu baba.
Kiongozi wa ODM Raila Odinga alikuwa mgeni rasmi ama pengine mkuu wa shughuli hiyo, ambayo pia ilikuwa na watu wasiotarajiwa, mmoja wao akiwa Seneta Kipchumba Murkomen.
Senator Murkomen ameona handshake ni mzuri, BBI ni mzuri, siku hiyo hatutaki kuharibu. Tunataka kwenda kulala mapema. Tunataka kulala wapi? Ndio hiyo. Kwa sababu Mungu, unajua Roho Mtakatifu akiingia kwa roho ya mtu, unawacha hiyo Roho Mtakatifu lale ndani ya roho yake. Si namna hiyo? Haya.
Na moja kwa moja baba akasema miondoko ya BBI imeanza kwa namna ya reggae.
No one can stop reggae.
Nobody can stop reggae. Nobody can stop reggae. Nobody can stop reggae.
Wimbo wa BBI ukitangazwa na wanasiasa waliokuwa katika hafla hiyo.
Nobody can stop reggae.
BBI Sema TB mbokamano. BBI BBI. Sisi kama watu wa Homa Bay tumekuja hapa kuona wenyewe kama watu pwani iko BBI, mko BBI.
Kina Murkomen waliokuwa wamejenga kibanda cha muda ndani ya BBI walielezwa na mbunge Joshua Kutuny kuwa walihitaji radhi za baba.
Lakini sijasikia wakiomba msamaha baba wakati walimuita mganga. Tuseme tusiseme? Tuseme tusiseme? Wamekuja hapa badala ya kuomba msamaha Uhuru kwamba baba alimuroga. Sasa kama baba ni mganga, inaponyesha ama iponyeshi?
Hii hoja ya uganga ilikuwa nyeti na ajenda hiyo ikaendelezwa hata zaidi.
Imechukua miaka hiyo baba kuingia serikali, kukaa na Uhuru, kukaanga kukaanga na kufanya uganga uganga ya kuachia mgonjwa na matumaini. Wapi makofi ya baba mpaka hapo?
Kisha kuna bwana mmoja aliyemvunja mbavu Rais Uhuru Kenyatta alipoichambua dhana ya ndoa.
The marriage is like a chewing gum. Silent akula, very sweet. But within no time, there is no taste.
Kiambu kulikuwa na muondoko wa Ferdinand Waititu na mjo wa Joseph Nyoro kiasi cha kumtatiza mwanahabari Mark Namaswa. Hawa walikuwa wafuasi wa Nyoro.
1 2 1 2 1 2 1 2.
Naam, ni maandalizi tu ya mkutano wa kesho BBI ambao utakuwa unaandaliwa.
Tukiwa bado katika suala hilo la wanahabari, kuna baadhi ya mashabiki wa mwanahabari Tobias Chanji, ila kwa masharti.
KTN News kuna jamaa mmoja nampenda sana, Tobias Chanji. Ni jamaa mmoja mzuri sana, lakini tafadhali akate mandevu.
Haya, mwisho tumalize na ngoma za hapa na pale. Paul Nabiswa, MIRINDIMO.